Wahutubiaji wazuri leo wafikishe ujumbe kwa wananchi kutokea Tarime. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Katibu wa Kanda ya Serengeti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chadema Taifa, Mheshimiwa John Heche, na viongozi wenzangu wote. Najua itifaki imekwisha tambuliwa, lakini itakosea sana kama sitatambua wajumbe wenzangu wa kamati kuu ambao wako hapa. Mwenyekiti mwenzangu wa kanda ya Magharibi, tafadhali, najua umeshasimama sana, lakini tafadhali naomba wapungie wananchi mkono. Huyo ni mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, anaongoza mkoa wa Tabora, Katavi pamoja na Kigoma. Lakini tunaye katikati yetu mjumbe wa kamati kuu mwingine, mwenyekiti wa vijana taifa, wakili msomi. Mheshimiwa Matata ni wakili pia msomi. Mwenyekiti wa vijana naye ni wakili msomi. Mwenyekiti wa vijana taifa, tafadhali wapungie wananchi mkono. Tunaye mjumbe wa sekretari taifa, Mheshimiwa Dua, karibu wapungie wananchi mkono. Naomba nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu ambao najua wamekwisha tambuliwa na itifaki zote, lakini naomba nitambue wananchi, wanachama, viongozi wenzangu wa ngazi mbalimbali wote mlioko hapa. Kama sijakutaja tafadhali utanisamehe, lakini kipekee kama ambavyo wengine wamefanya na mimi ninaomba nifanye kipekee, nitambue watu kutoka Dar es Salaam. Mmetupa heshima sana kutoka Dar es Salaam, masaa karibia 20 mko kwenye gari. Natambua uwepo wenu sana. Si kwa umuhimu, naomba nimtambue na mimi mamangu mdogo, huyo ni tumbo moja na mama yangu kutoka pale Nyamongo, huko katikati yetu. Yeye anamfuata mama yangu kama mara ya 5 hivi. Lakini mwisho naomba nimtambue mchungaji wangu Askofu Joshua Maswi ambaye ametupa neno hapa. Asante sana. Waheshimiwa wanachama, viongozi na wananchi mlioko hapa, kwanza naomba niseme maneno tu ya shukrani. Maneno mengine ya kisiasa tutayazungumza pale uwanjani. Na sauti yangu inakwama, samahani, kwa sababu tangia jana tumekuwa na shughuli kidogo ya kuisema na kuishughulikia CCM, na leo tutaendelea tena pale kuisema. Tena nimerudi kwenye siasa. Sawa. Shukrani yangu ya kwanza, kama ambavyo tumesikia watu wanazungumza hapa, watumishi wa Mungu wamezungumza hapa kwamba Chadema tumekuwa na uchaguzi huru, wazi na haki. Naomba niseme na kushukuru kwamba hayo mambo yote yanayozungumzwa ya uhuru, uwazi na haki yametokana na kiongozi aliyekuwepo, kwa maana ya Mheshimiwa Mbowe. Kwa naomba nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mbowe kuruhusu uchaguzi ukawa wa huru na haki, pamoja kwamba kura zake hazikutosha, lakini naomba nimshukuru kwa hilo. Lakini jambo la pili, shukrani yangu naomba iende kwa viongozi wa dini ambao wameungana na sisi kwa namna ambavyo siasa zetu zilivyo za Tanzania zimefanya viongozi wa dini wasisogee karibu na jamii ya watu wa Chadema. Shughuli za Chadema zinapokuwepo, tunapowaalika kwa Kwa namna ambavyo wanafuatiliwa, wanajikuta wanakuwa na wakati mgumu sana kuhudhuria kwenye shughuli zetu za Chadema. Lakini naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini waliofika hapa. Naomba niwapongeze na kuwashukuru kwa niaba ya Chadema kwamba mmejitia ujasiri. Hata kitendo cha nyie kuja hapa, watumishi wa Mungu, najua ni ujasiri, kwa sababu tumeona baadhi ya viongozi wa dini walipojitokeza hata kuikemea serikali, tuliona wengine waliambiwa si raia wa Tanzania na wana miaka 40 wakiwa na makanisa, lakini walianza kufuatilia kwamba tunataka uraia wako, sijui kaunti zako. Tumeona na najua kwamba inawezekana hata leo viongozi wa dini mlioko hapa mkaanza kufuatiliwa baada ya kutoka hapa, mlikuja kujaje hapa, mlifika fikaje hapa, nyie ni Chadema. Lakini na najua hayo mlikuwa mnayajua, lakini mmekuja. Najua mnamjua, mna Mungu, hamwezi kuogopa. Ombi langu kwenu watumishi wa Mungu, pamoja na hiyo shukurani, ombi langu kwenu, sisi waumini wenu, sisi washirika wenu, ndio tunaoumizwa na kupigwa na kuuawa. Sasa wakati tunapigwa na kuuawa, tafadhali msikae kimya, mjitokeze mkemee haya maovu ambayo yanafanywa katika nchi yetu, yasibaki kukemewa na Chadema. Watanzania wote tuungane, na kwa kuwa nyie hawa wanaoua, hawa watawala wanasali kwenye makanisa yenu, wakemeeni na waambieni ukweli. Kumekuwa na wimbi kubwa la watu kupotea, watu wanapotea. Utashangaa alikuwepo tu hapa, lakini amepotea na hawezi kupatikana kabisa. Tusaidieni watumishi wa Mungu kuiambia serikali. Tunajua sauti yenu, mkiungana mkaitoa sauti kwamba maneno ya utekaji yanayoendelea, tunajua serikali itawasikia na haya maneno yanaweza kukoma. Lakini jambo la pili, najua mmesema hapa, mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu, na umewakilisha ujumbe wa wachungaji kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini katika uchaguzi huu sisi tumezungumza, kama hakuna marekebisho ya sheria za uchaguzi, hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Sasa kauli hii itafanya kazi kama na nyewe watumishi wa Mungu mtatuunga mkono kwenye kauli hii. Hatusemi hakuna uchaguzi kwamba kuna mtu tutamchapa au tutamfanyaje, lakini tunasema hakuna uchaguzi. Kwa nini tunasema hakuna uchaguzi? Nyewe watumishi mnaishi katikati yetu, mnajua 2020 nini kilitokea. Hakuna uchaguzi ulifanyika. 99% ya wabunge wote walioko bungeni ni CCM. 2019 mnajua wenye viti wa vijiji na vitongoji wote ni CCM. Mwaka jana 2024 wajumbe wote tumepiga hesabu, tumefikiria, tumetafakari kama serikali inaweza kuua Mtanzania kwa sababu ya mwenyekiti wa kitongoji, na hii ni kwa sababu ya sheria mbovu zilizopo. Kwa nini tuingie kwenye uchaguzi kwa ajili ya kuua Watanzania kwa sababu ya ubunge au diwani? Tunataka sheria zibadilishwe, kura ya mwananchi iwe na thamani, mtu yoyote asibadili kura na maamuzi ya Watanzania. Hayo mambo tunaomba watumishi wa Mungu mtuunge mkono. Tunajua mnao watu wengi, mkiyazungumza serikali itawasikia na watayafanyia kazi. Ninawashukuru sana kwa hiyo kwa wachungaji. Jambo la pili au la tatu, naomba niwashukuru wanachama wote mliofunga safari kutoka sehemu mbalimbali kuja kwenye sherehe hii. Najua mmeacha kazi zenu. Leo ilikuwa ni shughuli, siku ya kazi mbalimbali, kila mtu ana kazi zake, lakini mmeacha hizo shughuli na mmekuja kujumuika pamoja na ndugu yetu kwenye sherehe hii. Lakini jambo la mwisho, naomba nishukuru familia ya Heche.
Kwa namna ambavyo mmetualika. Mngeweza kuita kijana wenu mkakaa ndani mkachinja kuku na mbuzi mkala wenyewe mkapiga picha tukaona status, na wengine tukashiriki kwa kuona tu status, lakini familia mmeona tushiriki na sisi, na wengine tulikuwepo tangia jana hapa, tumekunywa uji laini kweli hapa, tulikula nyama za kuchoma hapa, si ndio? Wale tuliokuwepo usiku hapa tulikula mbuzi, na hapa ninaona mautiputi makubwa makubwa yako hapa na masahani na masoda. Nawashukuru sana familia kwa namna ambavyo mmetualika sisi Chadema kushiriki pamoja na nyie kwenye sherehe hii. Mungu awabariki. Tunawashukuru pia kwa namna ambavyo familia mnamheshimu Mungu, kwa sababu tumeona tangia jana hapa hakuna foleni ilikuwa na kinywaji chochote chenye alcohol. Kwa hiyo maana yake mnamheshimu Mungu na mnamtegemea Mungu kama wengine tunavyomtegemea Mungu. Nawashukuru sana. Naomba niseme maneno mengine ya kisiasa tutazungumza pale uwanjani. Mungu awabariki sana wanachama wetu. Mungu awabariki sana watu wote mliokuja kuungana na hii familia. Asanteni sana. Ayoti, nimetambua uwepo wako. Asante sana. Karibu sana kwenye familia ya Chadema. Makamu mwenyekiti, karibu uzungumze na ndugu zako na rafiki zako ambao wamekuja hapa. Asante sana. Karibu. Karibu.
Haya, tukae. Bwana Yesu asifiwe. Peoples. Ndugu zangu wananchi wa Kitagasembe, wale mnaotoka mbali, hiki kijiji kinaitwa Kitagasembe.